Tena ndio huyo hapo Nabii Mswahili, ndio filamu yake mpya Madebe Lidai anakuambia kuhusu masuala ya fasihi, fasihi simulizi. Haya basi, tupe maneno mengine hapa tupate kuelewa.
Yeah, ukiona marage meiva
Ukiona mahali pa ujue mkaa umeteketea. Nataka kujua mahali panapoliwa.
Ehe.
ndipo panatolewa vyombo.
Ah, kweli eh?
Kwa hiyo manake
Huwezi kula kwingine ambapo vyombo hamna eti. Ah, sawa.
palipoliwa ndipo panatolewa vyombo.
Kweli.
Unapata gapi haya maneno?
Lakini hata hivyo kabla hajaniambia nataka maswali mawili kwa moja.
Yaani
Sawa, twaua ndege mbili na jiwe moja.
Mm.
Sawa basi.
Mm.
Hiyo unauliza sasa hivi unapata gapi hayo maneno? Lakini la pili ni kwamba hayo maneno ambayo yalikuwa na tafsiri na taswira kwa maisha ya zamani, je, bado yana umuhimu leo hii? Sababu kuna mwingine hata kuelewa hajatumia mkaa maisha yake hafahamu. Ndio ulikuwa unaambiwa zamani na wazazi usifagie usiku unatupa baraka, lakini mbona leo tunafanya mambo yote? Kwa hivyo maneno yale ya zamani, je, ya kale bado yana maana leo? Ni ile laana ya wakati ule itatufanya kazi leo hii? Maswali haya.
Tukianza neno lako ni kwamba ndo maana hata zamani vitu vingi sana vilikuwa vinaheshimika na watu wengi, kulikuwa na heshima kubwa kuliko sasa hivi. Unajua sasa hivi heshima imepotea sana. Na ukielimisha jamii ya wanawake unaelimisha taifa zima. Umeelewa sijui? Kwa mfano, yani kama sisi wanaume
Umesikia? Umemsikia? We.
hapo nimemsikia.
Umemsikia? Ukielimisha.
jamii ya wanawake unaelimisha taifa zima.
Ehe. Okay.
Ndio maana umeona
Na ukipotosha mwanamke mmoja umepotosha jamii nzima.
jamii nzima. Ndio maana leo umeona sasa kama mwanamke leo, zamani ilikopo unafunua nguo ya ndani uone makalio, sasa hivi unafunua makalio ndio uone nguo ya ndani. Kwa hiyo unatafuta namna sasa ya kufundisha ili warudi zamani.
Zamani.
Tunastili wapi? Umeelewa? Nini yani unajistili vipi? Mbona umeama? Umeelewa sijui? Kwa hiyo lazima tutafute maneno makali ili kuijenga iwe kama lile wanalofanya tu, si ndio warudi katika mstari ambao unaotakiwa.
Mstari.
Sisi wanaume leo, nikupe mfano tu. Sisi wanaume tunaamka asubuhi, tunaenda kazini, tunarudi nyumbani jioni.
Sio wote lakini.
Mtoto asilimia kubwa mtoto anabaki na mama. Zamani nazungumzia. Sasa hivi mtoto anabaki na mfanyakazi. Mtoto anamjua sana mfanyakazi kuliko mama yake mzazi. Kwa hiyo unaweza ukarudi mama, mtoto akawataki.
Na hamjui hata baba sasa. Umeona? Yaani kwa sababu kama mama anaenda kazini.
Hata hii katika Nabii sehemu ya 6 nilisema kwamba nilikuwa nazungumzia wale watu maarufu kwamba mtoto anakaa tumboni miezi 9, alafu baada ya hapo anajifungua, jukumu la kunyonya anapewa ng'ombe. Ng'ombe anamnyonyesha mtoto miaka 2. Nikauliza swali, mtoto akikua atakuwa na akili ya binadamu miezi 9 au ya ng'ombe miaka 2?
Ng'ombe miaka miwili
Kwa sababu maziwa yanaenda kujenga mfumo mzima wa ufahamu.
kwa ufahamu.
Sasa huyu mtoto tunapata naye tabu sana sasa hivi kwa sababu amenyonya maziwa ya ng'ombe miaka 2, kwa hiyo nataka kumleta katika akili za binadamu aliyekuwa kishakuwa mtu mzima, ni kitu hakiwezekani.
Maziwa ya ng'ombe akili ya kibinadamu.
Kwa hiyo ndio maana naona inafika hatua tunaona wameama mipaka, tutafanyaje katika kosa tumelifanya nyuma. Lakini zamani alikuwepo hizo heshima zipo na watu walikuwa wanakuwa katika ufahamu. Leo darasa la 4 wa zamani na wa chuo kikuu wa sasa hivi, wa darasa la 4 wa zamani ana ufahamu mkubwa sana nje ya hii teknoloji. Anaweza kaumba kitu kikaleta teknoloji nzuri. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapambana kuelimisha jamii ya wanawake. Umeelewa sijui? Sijui umeelewa hapo nilichokuelewesha kwamba zamani na sasa hivi
Kwa unaelimishaje jamii ya wanawake? Kama wewe sio mwanamke unaelimisha vipi?
ndio kama hivi
Yaani ili wapate kukuelewa.
hata wanawake mimi naamini kungwi mzuri, mimi ambaye yule niliyemuoa nikimwacha akimfunda mwali nataka kumuoa ataelewa vizuri sana kuliko mzee ambaye mwanamke mwenzie ajui mimi maisha yangu naishi vipi, afu anafundishwa jinsi ya kuishi mimi.
Kwa mwanamke uliyemwacha wewe akiwa kungwi kwa mwanamke unataka kumuoa, atakuwa kungwi mzuri sana kuliko bibi yake.
Kwa hiyo yule hata huyu mwanamke atadumu kuliko bibi. Sasa yule bibi yake atamwambia, bwana, ukienda mapenzi fukiza udi, mimi nina mashetani tutakaa. Si wiki moja nishamwacha.
Kwa
Kwanza tunatoa mashetani yako.
Kwa hiyo akifukiza udi mimi na mashetani inabidi nimwache, naona sasa huyu sana niletea.
kwa hiyo atakufuta mpaka usifukize udi, usifanye
Yule atamwambia usifukize udi yule.
Ah, lakini yule atakwambia vitu ambavyo huvipendi wewe.
Si ndo tadumu. Sasa ukija
tukufunda si ndo atadumu.
Na kwa asilimia hatojua unavyovipenda wewe, lakini yule bibi amekaa na mabinti wengi na mabibi wengi, kila mtu anakuja na shida yake. Kwa hivyo amepata upeo mkubwa kuliko huyo mke wako bali dili na wewe tu. Ukorofi wako kweli anaofahamu huyo mke, si ndio? Ukorofi wote, mashetani yako, hata jasho lako analijua. Yule bibi hajui shetani wako wala jasho lako, lakini anajua mwanaume akiwa hivi tatizo lake unamtuliza hivi.
Unajua sasa hivi Nyerere kafanya kitu kikubwa sana. Sasa hivi ilivyo, Mzaramo anamuoa Makonde, Makonde anamuoa Mgindo. Sasa mafundo ya Mzaramo uweze ukiolewa na Mmasai eti yule atakufundisha Kizaramo tu, kule unakwenda kuishi kwa Mmasai. Sijui umeelewa sijui.
Ndio.
Kungu yule mzee yule hawezi kukufundisha, lakini huyu Mmasai demu wake aliyemwacha Mzaramo mwenzio akikufundisha utaelewa. Sijui unanielewa hapo ninachokisema?
Sawa.
Lakini bibi atabaki katika mila yake.
Ya Kingindo.
Unajua ehe, ehe, unajua kwa mfano kama sasa hivi tangu zamani ukifa una thamani kubwa kuliko ukiwa hai.
Wakati mwanaume ni Mmasai.
Ndio maana hata katika nabii nilisema kwamba Mwafrika upumziki. Ukiwa mtoto utapata tabu we, ukikua utatafuta hela we, ukifa sasa bado upumzike, unalazimika kugeuka mzimu wa kusaidia matatizo ya ukoo wenu. Kwa hiyo maana yake mtu ukimkuta tatizo lote nenda kwenye mzimu ndo wewe. Tayari mtu inaonekana Yani upumziki.
Kwa hiyo upumziki.
Kwa hiyo inaonekana thamani yako kubwa sana ukifa.
Ukifa kuliko
Atakayetafuta utajiri atakufuata umekufa. Atakaye nani, umeelewa sijui?
mwenye matatizo anakuja.
Atakuja kipindi umekufa. Sasa tuitazame hii sasa.
Yeah.
Imepotea. Je, sasa hivi watu wanaokufa sasa hivi kwa teknolojia hii watakuwa mizimu au ndo watapumzika?
Hawezi.
Kwa sababu sasa hivi ilikofika hata makaburi yana lock.
Wapumzike.